Baby baby wa mashaka, akiwa ana njaa ananiwaza.
Ya kipindi ni kile kile Knockout Show, au sio? Presenter wako Bantman. Leo tumeamua tutembelee pande fulani hivi, au sio? Ushaelewa pande zipi? Highlands FM Radio. Niko na wana kibao pande hizi hapa, nitataka tu discuss nao mambo mawili matatu kuhusiana na bonge la show. Bonge la show la Man Chenchele Chenchele Face Joe Man Keda, au sio? Mimi niko na mwana. Oya, mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa sana.
Kama kawa.
Yeah, Mungu anasaidia, niambie.
Em, jitambulishe kwanza mwanangu, nini fresh yani?
Okay, mimi naitwa Tobias Mdimwa maarufu kama Mr. T kila kama mashine. Yeah, mimi nafanya kipindi cha Top 20 92.7 Highlands FM.
Yeah man, 97 nukta je, au sio? Ushatusoma 92.7 ndo ile ile redio yako ipendayo, au sio? Sikiliza ile redio upate mambo mengi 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 kuhusiana na hizi harakati tunazozifanya, ukitaka mahabari au sio, maburudani kama kawa. Yo Mr. T, sisi tumeamua tukutembelee pande hizi hapa, yani surprise kama vile, au sio?
Yeah. Yeah.
Utakuwepo mani kwenye bonge la show.
Yeah, kikubwa ni kwamba nitakuwepo kwenye show ya mtu mzima Chenchele Chenchele kwa sababu namuelewa pia, anafanya kazi zake nazielewa, ameshaletea ngoma zake nyingi sana, ana uwezo mkubwa kuweza kufanya music, so I wish kwamba naamini siku hiyo natamani kuja kumuona jinsi akiweza kukinukisha.
Yeah.
Mara kwanza nilimshuhudia kwenye show moja ilikuwa kubwa sana hapa Mbeya iliweza kufanyika, niliona uwezo wake aliofanya, aliwarusha mashabiki na mashabiki wakamuelewa. Kwa hiyo nasubiri kwa hamu hiyo show. Naambia tu wale wanaopenda music kwamba wasikose siku hiyo, kwamba tujumuike pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunampa support ya kutosha mtu mzima Chenchele Chenchele. Anakuja kuzindua video zake, anakuja kuziachia zote kama nne kasikosei hivi. So cha msingi ni kwamba wewe Mtanzania ambaye una show love, unapenda sana music, una support watoto wa nyumbani, hasa MBY, TGM, Tunduma, pande zote zile ambazo za hapa Tanzania una support muziki mzuri. Kikubwa ni kwamba wewe tujumuike siku hiyo, ya mimi nitakuwepo kuhakikisha kwamba tunafanya mambo mazuri hivyo.
Yeah man, kama ulivyosikia niko na Mr. T, au sio? Pembeni niko na Chenchele mwenyewe, Face Gio Man Keda, au sio? Alongside Bantman nini. Na bado tuna discuss mambo mawili matatu kuhusiana na bonge la show tarehe 13, au sio, mwezi huu wa 11, afu mle mule JP, au sio, ndo vile vile naendelea kukinukisha pale kati nini. Mr. T, mimi nataka nijue mwanangu, si unajua harakati huku umeamua tuwafuate kuhusiana na hizi harakati, unachukuliaje kwanza mziki wetu wa hip hop?
Of course. Mziki wa hip hop ni mziki ambao ni mzuri, unafanya vizuri, japo kwamba changamoto ni kubwa kwa wasanii ni kwamba wanakosa kupata support ya kutosha, kwa sababu mziki wa hip hop unaonekana ni mziki mgumu sana, na sasa hivi mziki umebadilika.
Okay.
Ukiangalia kwamba style ya kusema kwamba uimbe mziki mgumu sana kidogo sasa hivi unakuwa kama unachelewa, wakati mwingine wanasema hivyo, lakini mziki ni mzuri, hip hop naelewa ni nzuri, lakini inabidi sasa hivi yaani wasiukaze kama ule mziki wa kizamani ule wa kina Fid Q, Ngosha enzi hizo.
Yeah. Okay.
Lakini ukiangalia sasa hivi Ngosha karegeza, kaja sasa hivi na mziki fulani hivi.
Kaegeza,
Mimi napenda sana kumchukulia mfano, kumzungumzia mtu mzima anaitwa Darasa. Darasa anafanya hip hop fulani hivi ambayo yani bongo hip hop unaweza ukasema hivyo.
au sio?
Yani mziki fulani hivi, japo najua watu wanapenda hip hop kama Chenchele anafanya hip hop ngumu, lakini kama nikipata time ya kuweza kumshauri, natamani aweze sasa hivi aendane na soko la music sasa hivi unavyoelekea.
Okay.
Najua sio kwamba unafanya mtu, japo kuna mtu nisha kuzungumza naye anafanya hip hop, nikamuuliza wewe unafanya hip hop kwa lengo la kusema unatafuta soko au unafanya tu kwa sababu una kipaji?
Kwamba una kipaji unasikiliza ghetto.
Yeah, lakini ukiniambia, yeye akaniambia kwamba yeye anafanya tu kama kipaji tu, anasikiza ghetto, lakini nikasema mbona tuletea redioni sasa tuletea ngoma zako?
Yeah.
Nikafikiria kwamba kikubwa ni kwamba sasa hivi mziki ni biashara, tofauti na zamani.
Okay.
Zamani ilikuwa bana ukifanya mziki basi tu ile bora unafanya, lakini sasa hivi mziki biashara. So kikubwa ni kwamba tufanye, wanaopenda kufanya hip hop wafanye mziki wa biashara, waendane na soko la sasa hivi linavyoelekea.
Au sio? Da, si unashukuru sana, au sio? Wasanii, changamoto kwenu. Harakati ni zile zile, kama una feel hip hop na unapenda hip hop, fuata misingi iliyo bora ya hip hop ili uweze kwenda sawa na soko, au sio? Ya, kipindi ni kile kile Knockout Show, presenter wako Bantman, DSS TV ndio unatizama hivi sasa. Ya man, si tuko pande fulani hivi, nishakudokeza kwamba tuko pande za Highlands FM 92.7, redio yako, au sio, sauti yako unaotizama vile vile. Knockout Show ndio kipindi. Mr. T katuambia vitu vingi sana kuhusiana na harakati za mziki. Mimi nataka niulize tena kwa mara nyingine, Mr. T, wewe unaimba? Maana watangazaji wengi wanafanya zile harakati zetu zile mambo ya chiki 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 chiki,
Okay. Nakumbuka kipindi kabla sijafika kuweza kuwa presenter, nikafanya kazi kwenye radio. Nishakuwa na ndoto ya kusema kwamba siku moja nitakuja kuimba. Na nilipomaliza form 4, nakumbuka kipindi hicho nilipo nyumbani, nikaenda hadi studio, nikajaribu kufanya mambo, nikaona kweli muziki noma noma. Na muziki. Lakini sasa hivi sijafikiria kuimba tena kwa sababu nilipoenda chuo nikapata mawazo mengine, na sasa hivi nimekuja kwenye media, na kikubwa nimekaa sehemu ya kuweza kuwasupport watoto kusupport muziki. So nikaona sasa nikianza kuimba tena mimi mwenyewe naimba, mimi mwenyewe na support watoto wa nyumbani na support muziki, itakuwa kama ni uongo. So muziki kidogo nimeweka kaponi, ya nataka kufanya kitu kizuri ili mradi tu wasanii niweze kuwa support ile inavyotakiwa, kuliko nikisema naimba afu na support itakuwa ni noma noma, nitakuwa na busy. Wakati mwingine najua kila mtu anajipenda mwenyewe pia, kwa hiyo naweza nikajipa airtime mimi hapa kuliko kuwapa airtime wana. Kwa hiyo nimeamua kuweza kuwasaidia wana kuweza kuwasaidia kuweza kuhakikisha kwamba muziki wao na wapushi vile ninavyoweza mimi hapa. So sasa hivi nimepiga kaponi kuimba.
Yeah man. Najua ushasikia, ushapata hizo hapo harakati. Kama una harakati kibao unazifanya nini, njoo Highlands FM kisha upate mambo mazuri nini, wana support sana harakati. That's why tumetoka pande za Tunduma tumekuja Mbeya, tumeamua tuwafate ili tubate tu discuss mambo mawili matatu, maana wenyewe huwa wanatupa shavu kinoma, na si wenyewe tumeamua vile vile, si unajua harakati mule mule. Manchenchele, mimi nataka nirudi kwanza kwa Manchenchele kisha fresh. Manchenchele, mambo vipi?
Poa mani, mpaka mambele.
Mzuka mwingi paka mambele, yani ni chenchele chenchele, mzuka paka mambele. Yama, niambie kwanza umejipangaje na hii show?
Nimejipanga vizuri sana, napenda tu kuambia wapenzi wa mziki na mashabiki wa mziki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu da yani na full mizuka, nasema tutapeperusha bendera ya taifa, kwa sababu tuna vitu vingi sana tumeviarrange na kuna mambo mazuri, kuna video nzuri tunaweza tukaziachia. Kwa hiyo nawapenda tu kuwasihi mashabiki zangu na mashabiki wa mziki wasimiss kitu kama hiki, ambaye atakosa kesho atasema da, kwa nini nilikosa?
Yeah.
Napenda afike ili asijute kwa sababu gani alikosa.
Au sio? Yeah. Kwenye si tumesikiliza ile ngoma yetu ile pale Baby wa Mashaka, au sio?
Yeah.
Baby wa Mashaka mle, kwa nini umeamua kufanya Baby wa Mashaka?
Niliamua kufanya Bebi wa Mashaka, nikapiga hesabu duniani, maisha ambayo tunaishi hasa wa Tanzania wengi tunaishi ile kuto kuaminiana, utakutaga mtu na mtu wako sawa, lakini mnapokuwa mko wawili, lakini kuna mawazo yale mtu anakuwa anafikiria zaidi ya sita, kusema mtu anaweza kawa labda mimi nichukulie, naweza nikawa na mpenzi au nikawa na wife. Nikisema wife ni parefu kidogo, niseme mpenzi, kwa sababu nikisema mpenzi naweza kuwa katika mahusiano, kusema mimi na yeye inabidi tuoane, au mimi na yeye inabidi tujenge malengo makubwa sana katika mahusiano. Sasa pale tunapokuwa katika mahusiano pale, nikiamini kwamba yeye ndo kila kitu, au unawaza hata muda huo nimpeleke kwa mamangu yani, au nimtambulishe, tufanye mambo makubwa sana. Kumbe yeye muda huo huo uko naye ana yake kusema tu dada, nikitoka hapa mimi naenda sehemu fulani, sehemu fulani, anakuwa na malengo mengi mengi, wakati wewe una malengo naye moja kuu. Kwa hiyo nikaona kwamba Watanzania wengi au wanaume wengi au watu wengi ambao tuko katika mahusiano tutakuwa na mabebi wa mashaka, yani tutakuwa katika mahusiano ya mashaka.
Yeah, mimi nataka sana nijue hapa hii ngoma ilivyoanza, imeanza na kuna kilugha lugha fulani hivi, umetupia maneno fulani hivi, tutafsirie kwanza haya maneno afu watazamaji waendelee kwa kujua nini ulichokiongea mwanzo.
Unapenda kuwachapa wenzako.
Nasema sanyunu ni sange na yashe. Yaani leo design nimevurugwa kidogo hivyo au nimepagawa, yani na mizuka mizuka ila sio ile ya kufaa. Mizuka ila kunitia huzuni, mizuka ila kunitia simanzi, kwa sababu nilikutana na bebi wa mashaka nikavumilia sana, lakini nikaamua tu nifunguke, kwa sababu ndivyo hivyo hivyo inabidi iwe ni mchane kwamba da, nimekushtukia wewe ni bebi wa mashaka. Tukiendeleza hizi harakati hatutafika, kwa sababu nishaona unanipiga sana, kila kitu chochokitaka mimi nakutoa, alafu nikisema njoo geto unasema una kazi.
Ah, sikiliza. Alafu kuna issue fulani hivi huwa nasikia sikia tetesi kwamba hii ngoma kuna mtu umemchana humu ndani, Baby wa Mashaka. Nasikia kuna mtu umemchana. Wewe ni ukweli umemchana huyo mtu au ni skendo tu za mtaani tu ambazo ushazoea?
Kwa sababu ngoma inavyojieleza inaonekana kwamba kuna mtu imemlenga, lakini hapana, imelenga maisha ya Watanzania wengi au maisha ya mahusiano mengi. Kwa hiyo ni idea tu ambazo zipo, alafu ni idea ambazo zinaishi. Hata wewe mwenyewe usikute kama hujawahi kukutana na bebi wa mashaka, usikute unaishi.
Na Bebi wa Mashaka.
Kwamba nakuwepo ndani ya Bebi wa Mashaka.
Yeah.
Ah, Bebi wa Mashaka. Yeah, kama ulivyosikia au sio? Bebi wa Mashaka, Bebi wa Mashaka huwa fai analeta sana changamoto. Na changamoto hizo hizo ndo zinaomfanya mtu anakuwa na stress kama alivyoongea kwamba nini ile sangi ni ashe.
Isangi na she.
Yeah, mimi sijui hicho kilugha lakini ndo vile mchizi katupia tupia, yani kamua afukue mpaka kwao kule afu atupie kwenye ngoma kuhusiana na Bebi wa Mashaka. Mimi nataka nirudi kwa Mr. T. Ya Mr. T, vipi mwanangu? Nipe kwanza harakati michongo ya huku nini inaendaje kwanza?
Kwa huku town sasa hivi bwana, life ni tight sana.
Yeah.
So ukiangalia sasa hivi rais wetu pia inaonekana kwamba pesa zimebanwa banwa. Yeah, hatuna mitonyo sasa hivi, mambo ni magumu. Japo tunakomaa kibishibishi hivi, life linasonga. Yeah, maisha fresh fresh hivi kibabe babe tunasonga naye.
Au sio?
Yeah.
Kwa wana lakini wanaleta harakati za kutosha hapa kati.
Ukizungumzia kwenye swala la game la music, sasa hivi mziki umekuwa sana na wasanii wameamua kufanya vitu ambavyo wanaona vizuri.
Yeah.
Sasa hivi wasanii wapo wengi sana. Toka 2016 tuseme imeanza Januari mpaka sasa hivi kuna wasanii wengi sana wameweza kuja 92.7 Highlands FM. Hii yote kwa sababu wanataka kusapotiwa, kuweza kuwapatia support ya kutosha, mradi tu mziki wao ufike sehemu ambao wanaipenda wenyewe. Kikubwa ambacho nimegundua kwa baadhi ya wasanii wanashindwa kujiongeza. Akileta 92.7 Highlands FM ngoma yake, afikiri kupeleka redio nyingine. Hicho ndio kimoja ambacho kinawafelisha. Pia hajiongezi kuweza kuweka kwenye mitandao. Nampongeza kidogo brother Chenchele, anajitahidi kuweka kwenye mitandao ngoma zake. Hiyo ni moja ya njia ambayo anaifanya ambayo nahisi mwisho wa siku atakuja kuwa msanii mkubwa sana na tutampa heshima kubwa sana Mbeya na Tunduma, yani kote tutampa heshima kubwa kwa sababu anajua kujiongeza. Hicho ni kikubwa ambacho nimegundua wasanii wengi hapa Mbeya wanafeli kuto kujiongeza. Akileta redio moja afikiri kupeleka redio nyingine, anaona kama ameshasikika Mbeya zima. Kuna mashabiki wa redio yetu, kuna mashabiki pia wa redio nyingine, sio? Ya, kikubwa ni kwamba kuweza kujiongeza. Ndio hicho mimi nimegundua kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanafeli kuweza kumove.
Au sio? Huyu ndo Mr. T, au sio? Mr. T mwenyewe. Kama ulivyomsikia, kama ulivyomtizama kwamba msanii lazima ujiongeze, au sio? Uvimbe yani ile sana tu, au sio? Mitandao ipo mingi sana na harakati zinafanyika, usitegemee kwamba yani sehemu moja ndo kalalia hapo hapo, inakuwa sio issue, au sio? Must kujiongeza, fanya uwezavyo ili game lako liweze kutanuka. Si unajua harakati ni zile zile. Highlands FM ndo tupo hapa kati, tumeamua tutinge leo, au sio? DSS TV wale wale, au sio? Ulipo tupo, tumeamua tutoke kule mpaka hapa tulipo. Yeah man, Mr. T, huwa watangazaji wengi katika vipindi, maana huwa nasikia kwamba wanakuwepo na wasanii wao kwamba chizi fulani ndo msanii wangu, hilo unalichukuliaje?
Yeah. Kwa baadhi ya wasanii, kwa baadhi tuseme ya hawa mapresenter ambao wanakuwa kwamba akija msanii fulani mimi nitamfanyia free, na unajua changamoto kubwa inakuja kwa wasanii wetu kwenye mitonyo. Yeah, ushangaa akija msanii huyu hapa anaambiwa pesa kubwa aweze kutoa kwenye interview. Wakati mwingine akija msanii mwingine alipi chochote. Mimi naona hii kama mapresenter wa kizamani hao. Naona mapresenter wa kizamani ambao wanachagua wasanii, wanaona kama huyu ni msanii wangu. Pia kingine huenda ukasema kwamba huyu ni msanii wake kwa sababu ukaribu. Unajua msanii na presenter akiwa ukaribu lazima watakuwa marafiki na vitu wataweza kufanyana kipisi kwa sababu ni marafiki na kazi inaweza kwenda vizuri.
Karibu, okay.
Kikubwa ni kwamba wasanii, baadhi ya wasanii wanashindwa kuwa marafiki na mapresenter. Umeona? Hicho ni moja ya changamoto kubwa ambayo inawakumba wasanii. Wakati mwingine akifika akija redioni kwetu anasema da, mbona mimi hapa sipewi support kama mwenzangu fulani anapewa. Kumbe ukaribu wake ndio unasababisha mtu anakuwa anapewa support ya kutosha, ya time nzuri ya kuweza anazungumziwa vizuri kwenye radio. Yaani wakati mwingine unasema ah, huyu msanii kama ni mkubwa, lakini kikubwa ni kwamba kuweza kuwa karibu. Ukiwa presenter karibu na msanii au msanii asema kubwa hapa inabidi tu ujishushe. Kama msanii inabidi ujishushe tu. Jioneshe kama unajipendekeza, tuseme wakati mwingine. Jioneshe kama unajipendekeza, lakini kuna kitu ambacho unatafuta. Hicho ndio cha muhimu sana ambacho naweza nikasema kinasababisha kwamba wakati mwingine unasema kwamba da, huyu presenter bwana anaonekana kwamba msanii fulani anaonekana ndo ana urafiki sana, lakini mimi najua kwamba ukiwa ukaribu, ule ukaribu ndo unasaidia sana kuhakikisha kwamba msanii una move. Unashangaa presenter akiingia kwenye kipindi kizima hawezi kukosa kukutaja.
Yeah. Au
Hawezi kukosa kupiga ngoma yako. Kwa sababu ya nini? Ukaribu. Wakati mwingine unashangaa presenter yupo studio anafanya kipindi, wewe unamcheki tu kiujanja, brother mambo vipi, unamcheki unamtext tu, anakumbuka kwamba Chenche leo hapa, kumbe anachapa ngoma yako, anaelezea kidogo, huyu brother sijui nini na hivi. Hiyo ni moja ambayo inafanya baadhi ya wasanii wanahisi kwamba nikienda redio ile pale, mbona ile ya watu fulani hivi hivi, kumbe hapana, ni ukaribu wa presenter na msanii.
Yeah man, maana radio ni kwamba radio ni ya kila mtu, au sio? Usiogope kuleta ngoma zako, usiogope kuleta harakati zako pande hizi hapa, au sio? Harakati zinakuwa zinasonga. Kikubwa tu kuwa na respect. Respect ndio kitu cha kwanza na ndio kitu muhimu sana ambacho kila mtu huwa anakitafuta sana kwa nguvu. That's why tuko hapa nini, respect sana kwa wana, au sio? Wana wanaochana, wanaoimba, yani harakati nyingi. Kuna watu wanafanya matangazo yao, usite kuleta ukaogopa kwamba hii studio sijui station ya watu fulani. Hapana, station ileta kwa ajili yako, mimi na wewe tuweze kufanya hizi harakati. That's why sisi mwenyewe tuko hapa, au sio? Unapotizama ya mimi nataka kurudi tena kwa Mr. T. Mr. T,
Yeah.
labda kuleta ngoma, mimi nina ngoma yangu mfano nataka kuleta hapa, au matangazo yangu, au mnafanyeje bei zenu labda na zile harakati nyingine, kwamba upitie process hizi hapa ili uweze matangazo yaweze kuruka juu, au kama ni ngoma ipate kuruka, ili watazamaji nao wajue kwamba sehemu fulani wana wale wapo peace sana.
Okay, sawa.
That's why wakifika tu hata kwetu pale kwenye TV yetu, sisi tunawaelekeza, mnataka ngoma zipae nini, Highlands FM tuna contact kibao, tunawapa contact na nini na nini na nini, wanatimba ndani ya mjengo.
Okay, sawa. Kwa utaratibu wa kuweza kuleta ngoma kama wewe underground ambayo unataka kuleta ngoma 92.7 Highlands FM. Hamna process nyingi za kusema kwamba utafeli kufika hapa. Wewe cha msingi ni kwamba fika tu hapa town, Mbeya mjini, sehemu moja inaitwa Jacaranda. Ukifika maeneo haya hapo ukiulizia 92.7 Highlands FM wanakuonesha. Utaratibu wetu ni kwamba ukileta ngoma yako hapa ni production kama unavyoona. Inakuja ngoma yako, tunaisikiliza department ya music. Tunaisikiliza ngoma, tunaionaje ina uwezo upoje, nzuri, ina uwezo kwenda kuipeleka studio au ni vipi. Na kama ngoma tumeona haina uwezo wa kuingia kupelekwa redioni, tuna ushauri tunakupatia, ambao tukikupatia ushauri najua ukienda kufanyia.
Okay.
Sisi tunapiga ngoma free, hatukuchaji hela yoyote kwa wewe msanii, hasa underground. Tunasupport sana watoto wetu wa nyanda za juu kusini, nyanda za juu Mbeya, Tunduma. Tunduma kuna watu wengi, wasanii wengi sana, na mimi nimeshafanya nao interview, nimeshafanya nao kazi nyingi sana. Kikubwa ni kwamba unaleta tu ngoma free, lakini kama kwenye swala la interview ni kama makubaliano tu ambayo tunaweza tukakubaliana wewe msanii na mimi hapa presenter.
Okay.
Kikubwa ni kwamba wasiogope, yani wasituogope sisi ma presenter. Hii ni wasanii wengi wanakuwa ni waoga, hasa kwenye wakisikia huyu presenter bwana, da, sisi nitamwanzaje? Maana mimi mwenyewe sina nyama, ila yeah, nasikika hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo usiniogope, cha msingi uje tu, tutafanya kitu kimoja kizuri sana. Na kuhusu promo, unajua wasanii wengi wanapenda promo, wakati mwingine anakuja brother, mimi nataka promo nifanyie. Promo haiwezekani ukasema ufanyie promo bure.
Okay.
Au sio? Huwezi kufanyia promo bure. Inabidi kama unataka promo.
Oh, unachecheka ya watu.
Eh?
Endelea.
Yeah.
Yeah man, sisi discuss mambo mawili matatu, au sio?
Okay, sawa. Okay, sawa.
Lazima.
Ukisema promo, unasikia brother bwana, mimi nataka nifanyie promo ya mwezi.
Yeah.
Unaniambia promo. Unajua promo ni like kama tangazo hivi.
Yeah.
Yeah, na kama tangazo lazima useme kama kidogo utagharamia kiasi kadhaa ili kila siku nyimbo yako itasikika, kila siku nyimbo yako itaelezewa, utapewa promo kama ile unaitaka kweli, yani promo as a promo. Umeona?
Au sio?
Na kuhusu utaratibu wa matangazo, kwetu hapa kuna department, kuna afisa masoko pia, na sisi wenyewe tunahusika na masoko.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe unataka kuja kutangaza na sisi 92.7 Highlands FM, unaweza kuwasiliana na mimi kwenye namba 07 66 98 79 67. Ukiwasiliana na mimi hapa mambo poa. Na pia kwenye hasa hata kwenye music, kama unataka kutuma ngoma yako, unaweza kuwasiliana hivyo, afu mimi nitakuelekeza ufanye vipi ili uweze kupata tangazo lako likasikika kwenye 92.7 Highlands FM. Pia inapatikana kwenye social media kama Facebook unapatikana Tobias Mdimwa, unaweza kunipata hivyo. Pia Instagram ukaandika tu Mr. T Kilaka Mashine, hivyo utanipata hapo. Mimi napatikana pande hizo mbili tu. Ukinipata huko tukapiga mastori, good, inakuwa maisha mololo.
Au sio mtizamaji wa DSS TV, au sio? Ingia kwenye hizo blog zetu hapo, ingia hapo kati uweze kumpata Mr. T. Pia ukiingia hata kwenye akaunti zetu za Facebook, sio YouTube, au sio, unatupata, au sio?
DSS TV Tunduma TZ tunapatikana hapo namna hiyo, hapo unaweza kutupata ukitaka kupresentiwa nini kwenye kipindi cha DSS TV, jaribu kututafuta, au sio, kwa namba zifuatazo 0752950846. Hapo unakuwa umeshanipata bila kusita. Yeah man, wako Bantman, niko na Mr. T alongside man Chenchele Chenchele wa man Keda. Si ndio tunaga namna.